Na kuamka. No, Dulla anakaa Tabata, lakini Dulla amekuwa na mahusiano na rafiki wa Wema Zaimbaji. Kwa hiyo waga anamfuataga Zai kule kwa Wema.
Mm.
Kwa hiyo Wema anamuita Dulla shemeji, Whozu anamuita shemeji, sijui mkwe, sijui ni nani, shemeji.
Mm. Mama shemeji.
Kwa hiyo waga anamfuataga rafiki yake Wema kule.
Mm. Okay.
Kwa hiyo
Hawajarudiana, Zai kakataa. Na nimempatia mume Zai Dubai.
Na hawawezi kuthubutu kurudiana.
Anaondoka hivi karibuni.
Haiwezekani.
wewe mtoto wewe
Wewe ndio umempatia mume? Wewe hapo.
Ndio.
Mwarabu au
Fursa, Mtanzania, Mwarabu Mswahili.
Hodari wa kuvunja mahusiano ya watu.
anayeishi kule Mzanzibari?
Ana wasfa?
Vibaya mno. Si unajua mimi mtu wa mimi nataka maskini.
We
Aya, si ndio hapo? Ina maana ushachukua cha kwako mapema.
Mchezo na maskini sitaki.
mbona mnataka kumuua na presha Dulla?
Kweli, kweli.
Eh.
Kwani kuficha?
Swali lingine.
Wewe nadaiwa alafu nikata hela.
Mhm.
Jamani, swali wa
Swali lingine lolote?
Jackie Wolper. Asante.
Da.
Swali zuri.
Eh.
nisaidieni kujibu, nyie si wasaidizi wangu eh?
Ah, tukusaidie vipi wakati wewe ndio uliposti?
Aka, wewe ndio uliposti na swali imekulenga wewe. Sisi tukusaidie nini?
Eh, tukusaidie nini?
Lakini tunamwalika, tumwaliki, tumemwalika na ehe.
Ah, kualikwa kashaalikwa. Kualikwa Wolper kaalikwa, lakini sasa yeye kwa swali alilokuuliza ni kwamba lipi ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Je, umemfuata kumuomba samahani?
Sasa samahani ya nini?
Sasa si mwanamke mwenzio Mai. Umeposti kwamba anatoka na Kusa.
Na una uoga wewe.
Na wewe pia si mke wa mtu.
Una uoga, mwenzio kaolewa.
Yule ni mke wa mtu. Una uoga.
Kweli wewe ukamkandamize mwanamke mwenzio vile.
Eh.
Uoga pia una.
Mbona nyie wagombanishi? Mnajua Wolper ni ndugu yangu
Au wewe swali lako lilikuwa linalengaje?
Au swali lako alikulenga hivyo?
eh?
Sasa
Eh. Yes, anauliza mmefikia wapi?
Mbona mnataka kunigombanisha na Wolper
wapi?
Mmefikia wapi na Wolper?
eh? Mbona mnataka kunigombanisha na Wolper?
Mmefikia wapi?
Mbona mnataka kunigombanisha na Wolper eh?
Mmefikia wapi? Ah, wewe mjibu
Wanatishiana.
Mi nauliza mbona mnataka kunigombanisha na Wolper?
yule ndo kauliza. Ah, mjibu yeye yule.
Wolper mimi ndugu yangu, Wolper Mchaga mwenzangu, kwa nini nataka kunigombanisha na Wolper?
Eh. Mm. Wewe
Nini? Just a party time.
Kama fashion imekuwa vinjunga.
siku hizi pia imekuwa fashion sana. Yaani kila mtu siku hizi lazima awe na kinjunga kimoja au viwili. Na mpaka vimepewa jina kinjunga ujue kwamba ni fashion ambayo ipo in. Na sisi ni watu ambao tunaenda na wakati. Na kwa wanawake hakuna mwanamke ambaye ana kinini unaona?
Labda nisaidie, ni wakati wa kuburudika, ni weekend, ni party time, watu wamefanya kazi kwa muda mrefu.
Mm. Wenye vijiora vyao, wakiambatana na producer wetu Eshekinde pamoja na timu ya kina Jike Shupa, pamoja na kina Mashalavu, hao wote ni familia yetu.
Jike shupa.
And then baada ya hapo kutakuwa kuna vitu tofauti tofauti vinafanyika mida ya mchana kwenda kwenye vituo vya watoto yatima, kwa ajili ya kurudisha kidogo tunachokipata.
Yes.
And then jioni tunakutana kwenye party letu ambalo kutakuwa kuna red carpet kubwa kuliko kawaida.
Nachokipata.
Yaani wana Sinza, wana Tabata, wana Kinondoni, wana Ubungo, maeneo yote karibu, sehemu ya kutokeza na kujidai, na makamera yetu ya DSTV ambayo yatakuwa yametapakaa kila sehemu ni hapa.
Yes. Yes.
Mimi nasisitiza hapo hapo, kuvaa kupendeza.
Ndio, ndio.
Bwana we, muhimu fashion policy yetu si unaijua?
Jali mwili wako. Vaa pendeza, nukia.
Mm.
Usivae kiolela tu basi umeambiwa kipenzi basi unavaa kipenzi cha shangazi yako, sijui boxer la mjomba wako limetoboka.
Eh.
Vaa pendeza kama mtoto wa kiume, kama mtoto wa kike, vaa vizuri, wigi lako zuri kabisa, kimini
Papa Mudilo nakuja.
Mm.
chako safi.
Unywele kama huu.
Njoo tufungue champagne, njoo tufurahi hivyo.
Mm. Yes.
Zawadi zitakuwepo. Zawadi tutazitoa kwa wale ambao mtahudhuria bila kujali jinsia yoyote au umeingia ukafanya nini.
Mm.
Zawadi zitakuwepo. Alafu kingine cha msingi ambacho tunaamini huenda kikawa kimevunja rekodi ni jinsi ambavyo madaktari wa ICU tutaingia
Tutakavyoingia
Tutakapoingia, yes.
hapa.
Kwa hiyo wafike mapema.
kwa ukubwa.
Yaani tutaishangaza Sinza.
Tutaishangaza Sinza na Tanzania nzima.
Sinza? Ala.
Kwa nini tuingie yani kizembezembe? Sisi tunaingia, sisi ndio madaktari.
Maana wameshaingia na farasi, wameshaingia na ngamia, wameshaingia na magari yote ya gharama, wameshaingia na miguu na makamba kuning'inia mpaka wengine wakadondoka, wameshaingia na mapikipiki.
Na kamba ya kuning'inia.
Umefurahi mwenyewe. Kwenda. Wameshaingia na mapikipiki, lakini
Alete.
Hii hapa, hii hapa.
sisi sawa. Lakini sisi madaktari wa ICU tutaingia kwa staili ya aina yake. Dar es Salaam, Tanzania tutaisimamisha kwa dakika kadhaa.
Ndio, ndio. Yes.
Kwa hiyo tunawasii wapenda burudani, wapenda umbea, Marafiki zetu, mastaa, hata wale ambao wanahisi kwamba labda wakina Aristote waje.
Yes. Yes.
Waje, waje, waje.
Hao ni bado wanafamilia.
Aristote wetu
Wa kwetu
Aristote wetu.
lazima aje.
kabisa. Tena amesema atakuwepo.
Sawa sawa.
Hata dada yetu pia wetu, si Wolper tumeongea naye.
Jackie Wolper tumeongea naye jana, anakuja.
Anakuja. Anakuja, lazima awepo. Na Hakuna tatizo.
Kwani kuna tatizo? Hata mimi ndugu yangu aje tu.
Hakuna tatizo. Wolper atakuwepo.
Jackie Wolper atakuwepo.
Kwani
Mama.
Tume Zohari.
mbona mnamshadadia Wolper jamani?
Zoe kabisa mmemtaja Wolper na glasi imedondoka.
Mbona mnamshadadia Wolper?
Mambo hayo. Haina shida.
Hatujamshadadia Wolper kwa sababu ni ndugu yetu, atakuwepo Aunty Ezekiel, tumeongea na Wema Sepetu, tumeongea na nani Zailisa yule wa Dulla Makabila atakuwepo, Dulla Makabila
Yes. Ndio. Auntie Ezekiel.
Sasa na Dulla aje akae naye karibu karibu, najua wote tukae karibu karibu kabisa.
atakuwepo, Dulla atakuwepo, wote nimewaambia. Wale washachana.
Kweli?
Zailisa akapata mtu Dubai.
Haya, mnahamia kwenda kufanya kipindi. Jamani, washaanza kunogewa. Jamani, kutakuwapo na tuseme tu malori yatagongana hapa, maana tumealika watu wengi, wengine ni mastaa ambao ni marafiki zangu, wengine ni mastaa ambao ni marafiki wa Mai, wengine ni mastaa ambao ni marafiki wa Juma. Wote tunakutana hapa Sinza, Small Planet ya Sinza, siku ya Jumapili tarehe ya 27 kusherekea misimu 10 ndani ya DSTV, lakini safari yetu ndo kwanza bado inaanza, maana tumeahidiwa na mabosi zetu kwamba ndo kwanza mkataba wenu mbichi.
Yes. Yes.
Mbichi umeanza.
Kwa hiyo hizi ni shamra shamra tu za kusherehekea ushindi wetu kama Wambea.
Yes. Ndio.
Kuna swali lolote kabla tujaongea?
Tunakaribisha maswali.
Maswali.
Zaidi ya vipindi 130 kwenye international platform kama DSTV sio kitu kirahisi.
Yes.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa juhudi za kwetu sisi, timu yetu, of course pia viewers wa Maisha Magic Bongo channel 160 wamefanikisha kutufikisha hapa. Hata nyie wenyewe nadhani mlikuwepo na sisi bega kwa bega tangia tunaanza kwenye press yetu ya kwanza kabisa wakati tunatambulisha ICU kama kipindi cha umbea, kipindi namba 1.
Yes. Naam.
Mpaka leo hii tumeweza kushikilia bado nafasi ya kuwa wambea namba 1
Ni kweli.
Yes.
kupitia kipindi chetu cha ICU cha DSTV Maisha Magic Bongo.
Yes.
Hapo hapo na tumeona katika kusherehekea hili jambo letu vipindi 10 vya msimu mpya tuseme.
Misimu
Msimu wa
Misimu
10.
10.
10 ya ICU. Tumeona tuna jambo letu jamani, tunawakaribisha kwanza hapa Small Planet Sinza Mori.
Kabisa.
Tumeona tusherehekee kwa pamoja wadau, maana hakuna mtu ambaye hapendi umbea. Hakuna mtu ambaye hatumfurahishi wala tumburudishi.
Yes.
Kabisa.
Na imani kila mtu anaburudika anapokaa kwenye TV yake kutuangalia, kama sio kwenye TV basi hata mitandaoni. Kwa hiyo hata kwenye simu.
Hata kwenye simu.
Kwa hiyo ina maana tukaamua tu arrange kitu kwa moja, tukate keki kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja. Maisha yenyewe ni kufurahi sasa hivi.
Kabisa.
Vifo tunakufa mara moja. Kwa hiyo karibuni sana siku ya Jumapili tarehe 26
Tarehe 27.
Yeah.
Tarehe 27 inakuwa
Itakuwa 27.
27.
Tarehe 27 hapa Small Planet. Kwa hiyo mapema sana saa 3 milango inakuwa wazi. Kwa hiyo njoeni tukate keki kwa pamoja, tupige picha, tuongee umbea, na mwenye swali lake atauliza, atajibiwa. Hivyo maisha yenyewe kuburudika.
Yes, nadhani hapo hapo kwenye kuongezea kabla sijampa kipaza Dr. Maimartha ni kwamba itakuwa ni moja kati ya usiku mkubwa sana ambao utafanyika hapa Small Planet ya Sinza. Na ni ya Sinza jamani.
Dula ni kweli anashinda kwa Wema. Sio kwamba Adhifu anashinda kwa Wema kwamba analala na kuamka.
We.
No, Dula anakaa Tabata, lakini Dula amekuwa na mahusiano na rafiki wa Wema